Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Would love to hear a word from you. Anything that you would love to tell them, please, you may stand here.
Asante sana.
If you can speak Swahili.
No, Swahili. Away. I say away like China. No, I'm very happy, very proud, and thank you very much for this occur. And I think if all Tanzania can be happy, it's our goal. These guys, the player, they give everything. They fighting a lot and they show another image. And I think we put Tanzania in the big map of African football. Karibu sana.
Thank you so much. Hakuna matata. Mheshimiwa
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini pia tunashukuru kwa sapoti yenu wa Tanzania. Tunashukuru TFF, tunashukuru benchi letu la ufundi, tunawashukuru pia serikali yetu kwa sapoti kubwa ambayo imetuonesha na mama yetu kwa kutuletea ndege hii, kwetu ni kubwa sana. Lakini pia ningependa kuwashukuru pia waandishi wa habari kwa kuacha shughuli zao wamekuja kutupokea, na kingine sisi kama sisi tumefurahi kufika salama, tunawapenda sana.
Asante sana. Bakari Nondo Mwamnyeto anasema inatosha, kakaka amezungumza na sisi tunakubali. Hii hapa. Hii jamani, mnaona hii MVP ya Msuva hii. Asante Msuva. Na wewe unapenda kuwafunga.
Nashukuru wa Tanzania, na washukuru wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, TFF, serikali pia kwa ujumla kwa sapoti yao. Kama nilivyosema, najisikia vizuri kwa sababu mechi nimecheza mashindano mara tatu na zote nimeweza kufunga.
Simoni, huku nyumbani Tanzania wanaamini mlionewa na Morocco alipendelewa. Nyinyi mara baada ya mchezo ule, ile tukio la Ilinado ambalo wengi tunaamini lilikuwa penalty, nyinyi mnaonaje kwa mtazamo wenu?
Mimi kwangu mimi naweza ningesema ni penalti, lakini pia kuna maamuzi pia ya refa. Kwa hiyo hatujui maamuzi ya refa alikuwaje, lakini maamuzi ya refa ndio alikuwa vile, amesema sio penalti. Basi tu maisha mengine yaendelee, lakini sisi kwa upande wetu na dunia nzima imeona kama ilikuwa ni halali ni penalti, ndio hivyo. Lakini sisi kwa upande wetu ni penalti, tunasema ni penalti.
Simon, kwa kiasi gani mashindano haya yamekuwa funzo kwenu kuelekea katika michuano ambayo itafanyika hapa nyumbani?
Mimi nafikiri kuna vitu vingi tumejifunza na sio kujifunza, tunaendelea kujifunza kila siku kwa sababu tumeshacheza zaidi ya mara mbili sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumeona na hata viongozi wetu kuna baadhi ya vitu wameona ukiacha sisi wachezaji, kwa sababu ukiangalia 2027 tuna host kwetu hapa. Kwa hiyo lazima tujipange kwa kweli, lazima tujipange. Asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.